Naomba Yanga sasa hivi mumwamini Chama. Aziz Ki naomba atokee sabu. Kikosi cha Simba ni yani ninapomaanisha ni kidogo, sio kwamba hakina wapambanaji. Kinao, lakini sasa michuano tunayoicheza sasa hivi tunakutana na watu ambao ni wakubwa.
Bwana, wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha nakuletea yale yote ya michezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mwana Simba, habari yako?
Kama kawaida, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Mzima?
Mzima wa afya kabisa. Kama unavyoniona.
Ndio.
Niko salama.
Wanakuambia huyo mtoto.
Mtoto kautaka, lakini na hili niwaelekeze tu wale watu ambao walinitofasiri vibaya mimi nilivyosema Simba na kikosi cha kawaida. Kuna watu mpaka hawakunielewa, watu mpaka wengine wakanitukana. Kwa kama vile mimi labda wanahisi mimi nimekuwa mamluki, hapana. Sisi tunaujua mpira. Kikosi cha Simba ni yani ninapomaanisha ni kidogo, sio kwamba hakina wapambanaji. Kinao, lakini sasa michuano tunayoicheza sasa hivi tunakutana na watu ambao ni wakubwa.
Ndio.
Kabisa.
Dakika 90 zinatamatika, mnyama mnaweza kuondoka na alama moja. Kuna baadhi ya mashabiki wezio wa Simba na wewe ukiwa miongoni mwapo hapo ambao mnasema Simba imecheza chini ya kiwango. Batu wanasema mwalimu alikosea kupanga kikosi. Kingeanza kikosi kile cha pili cha kina Debora Fernandes Mavambo na kina Ateba, basi mngeweza kuondoka na magoli mengi zaidi.
Ni kweli, lakini pia hilo linakuja mle mle kwamba kikosi ni cha kawaida. Yaani kingekuwa kikosi kikubwa kisingekuwa na lawama hizi kwamba angeanza na fulani, angeanza na fulani. Maanake wale walioanza wangefana. Ndio maana unaona ilifika stage kikamchanganya. Kama uliona jana Kibu Dennis alicheza chini ya kiwango. Lakini alicheza chini ya kiwango vipi? Ilikuwa kwenye Simba inapokuwa inashambulia, Kibu Dennis hakuonesha kile ambacho wana Simba alitakiwa tuoneshe. Ila timu ilipokuwa inashambuliwa alikuwa mzuri kwenye kukabana. Ndio maana umeona alicheza chini ya kiwango, lakini ametumia dakika nyingi uwanjani, amechelewa kutolewa, ambapo kwa jana kabisa hakuwa kwenye mchezo Kibu Dennis.
Ndio. Bravos waliwashangaza kiasi kikubwa.
Nadhani Bravos wametushangaza hususan dakika 10 za kipindi cha kwanza za kumaliza dakika 45. Halafu pia kazi ya kutushangaza zaidi dakika 45 za kipindi cha pili. Kiufupi wametupelekesha sana, ambapo sasa imefika stage mpaka tukawa na hofu kwamba hawa wapo kwetu, watushambulia kiasi hiki. Je, tukiwa kwao itakuwaje? Sikuishia hapo, ni baadaye nikaja nikafikiria tunatoka hapa, hii ni mechi ya nyumbani, bado tunaenda away. Tunaenda kukutana na mpinzani wetu ambaye tunaenda kukutana naye away. Jana kashinda, afu yuko ugenini. Tunacheza vile tupo nyumbani, mashabiki wa kwetu, uwanja wetu. Kwa kweli inatupa taswira tofauti kwamba je, kwa ugenini kitu tunachoenda kukutana nacho ni cha design gani?
Ndio. Maswali yameanza. Kiu yenu wana Simba kuiona ikifanya vizuri katika michuano hii ya shirikisho, pengine kuingia katika hatua ya nusu finali. Unaliona hilo likienda kutokea?
Nadhani kama itawezekana, nadhani uongozi ukae chini na wachezaji. Labda kwa mechi ya jana tusihukumu sana kwa sababu imekuwa tumesafiri kwenda Kigoma, tumesafiri kwenda Mwanza. Labda huenda hiyo moja mbili tatu hiyo na wengine wale wachezaji baadhi walikuwa kwenye national team, labda huenda hiyo ilileta athari kwenye kikosi na wachezaji hawajatuonesha kile ambacho tumezoea kabisa watuonesha. Kwa hiyo nadhani uongozi ukae chini na wachezaji, usiishie hapo tu kwa sababu kwamba tumepata matokeo, hapana. Baadaye tuione kwamba tumepata matokeo, lakini je, nini tumekifanya pale uwanjani? Wale wametuzidi possession, halafu wapo kwetu. Wamecheza mpira kuliko sisi. Kwa hiyo inatujengea taswira kwamba hizi mechi zinazokuja za ugenini zinaweza zikatuwea ngumu. Obvious, mfano jana ingetokea wakapata ile penalty waliopata wakashinda. Nadhani game ingekuwa ngumu kwa upande wetu. Sasa ili kuyakosoa makosa kama, nadhani uongozi ukae chini, uongee na wachezaji, ujaribu kuelekeza nini kiu ya wana Simba. Kwanza kwa sasa hivi tunajivunia. Sasa hivi kuna baadhi ya vicheko tayari kwa upande wetu vishatoka. Yaani zile kero za kutukanwa kusema kwa upande wetu wana Simba Sports Club sasa hivi imeisha. Kwa nadhani viongozi wakae chini waangalie kwanza, tumeanza kupata matokeo ambayo sio mazuri. Game ya Mashujaa moja dakika za jioni. Game ya Pamba moja goli la penalti. Game ya jana Bravo moja goli la penalti. Kwa hiyo bado inatunyima. Inatunyima ile chachu kwamba tumchague mchezaji gani ni mzuri kwenye kuchagua engo, ni mchezaji gani mzuri kwenye kupenyesha pasi, ni mchezaji gani mzuri kwenye kufunga, hususan tunapopata matokeo kama haya ambayo ni ya penalti, anashindwa kutuonyesha nani mchezaji mzuri kabisa.
Wasiwasi umeanza kutawala miongoni mwenu kuelekea katika mechi zile za ugenini.
Wanasema siku zote bwana, nyoka akikung'ata hata ukiona mjusi akapita mbele yako lazima utetemeke. Kifupi, kwa wana Simba tulipokuwa, tulikuwa sehemu mbaya sana, tulikuwa sehemu mbaya mno ambayo hiyo sehemu haielezeki, ambayo unaona hata kwa majirani wetu sasa hivi hali zao zimekuwa dhaifu. Kwa hatuhitaji turudi huko. Nadhani hapa hizi mechi ambazo tumecheza imekuwa kipimo sasa tayari cha kutuonesha wapi tunaelekea. Alafu pili, Simba inabidi jidhihirishe kwamba haya mashindano sisi tumeingia kwa bahati mbaya. Inatakiwa jidhihirishe kwamba tumeingia kwa bahati mbaya, acha tuwaoneshe kwamba sisi huku hatukihitajika kukaa huku ni kwa bahati mbaya, ili tuwaoneshe sasa kwa vipigo timu kama Bravo kwa ni ya kupiga goli za kutosha. Lakini nashukuru kwa sababu muhimu pointi 3 nimepata, najivunia.
Hujivunii kwamba mwalimu Fadlu Davids tangu aingia na muda mchache ndani ya kikosi cha Simba, lakini Simba imeonekana kuimarika ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika michuano ya kimataifa mmeanza kwa kuangalau na alama 3 nyumbani, tofauti na kupoteza kabisa.
Hiyo ni nzuri. Nadhani kama kabla nikurudishe nyuma kidogo, nishaye kukwambia kwamba Fadlu ni kocha ambaye anakifanya kikosi cha Simba kionekane ni kikubwa zaidi, alikuwa kikosi cha Simba ni cha kawaida. Kwa hiyo yule ni kocha bora. Yaani ni kocha bora ambaye hata jana kama nakumbukumbu wakati anafanya sabu, alipomuinua Ateba, watu wote walitoa macho kahisi sabu yake anamtoa mtu fulani. Wao washajua kwamba anamtoa fulani. Lakini unaweza kuja ukaja kuona sabu alizozifanya, amefanya sabu vile tofauti na mtu fulani alivyokuwa anafikiria. Kwa hiyo ni kocha mzuri, ni kocha ambaye anaheshimu. Kwanza ni kocha ambaye anaheshimu, anawaheshimu wapinzani. Ni kocha ambaye anaheshimu mchezo wote unapokuwa mbele yake. Kwa hiyo Fadlu ni kocha mzuri sana na ni mtu ambaye anaweza kaifikisha Simba sehemu ambayo sisi tunahitaji kufika.
Wanasema Musa Pinpin Camara siku ya jana alibeba Simba mabegani mwake.
Kwanza cha kwanza tu lazima tukiri kwamba Musa kama ile ndio kazi ambayo sisi tumemtoa kwao Horoya kule Guinea aje afanye kazi ile. Yeye kuibeba ndiyo moja ya kazi ambazo wana Simba tulimtuma afanye. Kwa vile anatumikia majukumu yake. Ni kweli na kili ametubeba pakubwa, lakini ndicho tulichokuwa tunakihitaji. Hatukumleta kule aje tumuone tu. Anaondoka na Musa Spider mikono mia pim pim Kamara mwenyewe. Kwa sababu bwana, unajua nyumba ya jirani kiu na unguu unaona bwana, utashindwa kuokoa tu lakini utaona. Kwa sababu timu ya Yanga sasa hivi imekuwa imebomoka kila idara. Mimi imenishangaza siku anamaliza mechi. Chama na Musonda wameondoka na usafiri wao. Mkude na Mwamnyeto wameondoka na usafiri wao. Aziz Ki ameondoka na usafiri wake. Kibwana Shomari kaondoka na bodaboda. Sasa nashindwa kuelewa hii ni timu ya aina gani ambayo haina, yani haikarishi wachezaji sehemu moja. Yani kiufupi ni timu ambayo sasa hivi imekuwa timu ambayo haieleweki. Kwa hiyo na imani na sasa hivi ni ninachokipenda ninachokishukuru. Sasa hivi timu yote inayokutana na Yanga inacheza mpira. Sasa hivi haiogopi tena. Unajua mwanzo alikuwa anafungwa kwa kuogopa, lakini sasa hivi timu yote inayokutana na Yanga inacheza kiwango chake, haiwaogopi. Ndio maana madhaifu ya Yanga yanaonekana na Yanga hashindi. Sasa hivi mtu yote anayekutana na Yanga imekuwa mbovu. Yaani imekuwa mbovu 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 kupita maelekezo. Ila mimi sasa kwa sababu ni mwana sports, mzalendo, ningepata nafasi tu nimshauri kidogo engineer, kwa sababu engineer sasa hivi ndo kocha. Sababu unaona hata juzi kocha amemtoa Pacome, engineer akanyenyuka akasema wewe nakufukuza kazi leo leo, akabadilisha maamuzi. Kwa hiyo nakushauri engineer, sasa hivi ni wakati wa kumwamini Chama. Chama mwanzisha Aziz Ki. Kiufupi naomba sasa hivi kama unaweza, mimi ni mwana sports mzalendo, napenda mpira, napenda amani. Yanga, naomba Yanga sasa hivi mumwamini Chama. Aziz Ki naomba atokee sabu. Nadhani hii inaweza kumpa pia kifunzo kingine ambacho anaweza akairudi kwenye mfumo. Kiufupi sasa hivi Aziz Ki mnamlazimisha tu, lakini sio kiwango chake cha siku hizi jamani, anatia huruma. Ni hayo tu ndugu zangu.
Shukrani sana mwana Simba.
Asante sana.
Boban
mwenyewe hapa.